Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Naitwa Sospeter Mtwenge Makonge, ni mwanafunzi wa chuo cha reli kampasi ya Tabora, na hapa mbele yenu nipo na wanagrupu wenzangu grupu namba 9 kuwasilisha kazi yetu ambayo kazi yetu ilikuwa inahusu to design train ambayo train itakuwa imeconvey mabehewa nyuma ya BVB kama tunavyoona hapa mbele, na tutaenda sasa kufafanua kwa undani zaidi kazi yetu ilikuwa inamaanisha nini. Katika kazi yetu tutaangalia vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza tutaangalia sababu zinazopelekea au ni mazingira yapi yanayotufanya sisi tuweke mabehewa nyuma ya BVB. Lakini pia tutaangalia ni nani anayetoa ruhusa ya kufunga haya mabehewa nyuma ya BVB. Halafu pia tutaangalia aina za mabehewa ambayo yanafungwa nyuma ya BVB. Kwa hiyo kwa kuendeleza kile ambacho tulikuwa tumekifanya, nipende kuwakaribisha wanagrupu wenzangu kwa ajili ya kuelezea zaidi.
Habari za muda huu.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Sauda Nasoro. Nipo hapa mbele yenu kuelezea sababu zinazopelekea tufunge mabehewa nyuma ya BVB. Ya kwanza, inabidi yasizidi uniti 8. Kama hapa sisi treni yetu tulivyo design, tumeweka mabehewa mawili ambayo yana uniti mbili mbili, kwa hiyo uniti 4.
Majina anaitwa Salum Lucas Samini. Ni nakuja kuelezea kuhusiana na mabehewa ambayo yanafungwa nyuma ya BVB na treni zipi ambazo zinakuwa zina be specifically advised kuwa na hii na mabehewa nyuma ya BVB. Types tukianza na aina za treni ambazo zinatakiwa kuwa ama zinakuwa na be advised kuwa na hii haya mabehewa nyuma ya BVB ni treni ambayo inabeba mizigo au wanaita goods train. Kwa mfano kama hapa hii imebeba mawagon, ni goods train. Kama unavyoona hii last vehicle imeconvey mawagons ambayo haya specifically ni kwa ajili ya kubeba mizigo. Pia treni nyingine ambayo inakuwa advised kubeba mabehewa nyuma ya BVB ni mixed train. Mixed train ni train ambayo inakuwa na coaches, yani mabehewa ambayo yanabeba watu na mabehewa nyuma yanayobeba mizigo. Kwa hiyo hiyo ni train nyingine ambayo is really advised kwa ajili ya kubeba mabehewa nyuma ya BVB. Inaweza ikatokea kwamba tukawa na treni ambayo ni passenger ambayo ina uwezo wa kubeba, ukaona imebeba mabehewa mengine nyuma ya BVB, lakini ni minor sana, ni it is yani inakuwa ni sio mpaka iwe necessary, na hiyo inatakiwa iwe authorized na ambaye ni Chief of Railway Operation ambaye sasa hivi anaitwa Director of Railway Operation. Kwa hiyo na types ya mabehewa ambayo yanatakiwa yawe nyuma ya BVB ni mabehewa ambayo yanatakiwa, types ya mabehewa yanatakiwa iwe inspection coaches. Hiyo ni moja ya types ya mabehewa ambayo yanatakiwa yawe nyuma. Nyingine ni wagons ambayo zina weak buffer au tunasema yanakuwa na shida kwenye hizi hose pipe. Kwa hiyo hayo ni aina ya mabehewa mengine ambayo yanaweza yakafungwa nyuma ya BVB, ya hii BVB. Kwa hiyo kwa kufikia hapo nashukuru, naomba nimkaribishe mwanamemba mwingine ataendelea na eneo nyingine.
Habari za saizi. Majina naitwa Obedi Wambaga. Niko hapa mbele yenu kuendelea na alipoishia Bwana Salumu kuhusiana na swali letu ambalo tumedesign treni ambayo inakuwa imebeba mabehewa nyuma ya BRAKEVAN. Mabehewa haya kama tuko kuzungumzia Salumu kwamba waga tunafunga mabehewa nyuma ya BRAKEVAN, mabehewa ambayo yana hitilafu. Na muda mwingine waga tunafunga mabehewa ya Ya mafundi, yani inspection. Sasa mabehewa haya waga tunayafunga nyuma ya brake van, na anayetoa ruhusa ya kufunga mabehewa nyuma ya brake van waga ni Director of Railway Operation. Pia baada ya kufunga mabehewa haya nyuma ya brake van, kitu cha msingi sana kuzingatia katika ile reki yetu ambayo tunakuwa tume design ni kurekodi. Mimi kama station master ambayo nimeform hii train ambayo imekuwa na mabehewa nyuma ya brake van, waga inatakiwa ni rekodi namba za behewa la mwisho. Ile treni yangu nitakapoitoa hapa kuipeleka station yangu ya mbele au kituo cha mbele, inatakiwa yule ambaye yuko kituo changu cha mbele au station ya mbele, inatakiwa namba niliyomwambia baada ya kufanya mawasiliano, baada ya kufunga ile reki, inatakiwa iwe sawa na ziwe nilivyo form train yangu na nilivyomueleza kwamba nimefunga either CLB 55 487. Kwa hiyo inatakiwa iwe ile ile na ziwe nilivyoifunga na nilivyomwambia. Asanteni kwa kunisikiliza.
Majina yangu naitwa Shabani Parafadhili. Nimekuja kuelezea kwa ujumla yale ambayo wamezungumza wenzangu, pia nitaongezea na vitu baadhi. Kama walivyosema wenzangu, ruhusa ya kufunga behewa nyuma ya BVB, brake van box, inatoka kwa Chief of Railway Transport ambayo sasa hivi anaitwa DRO, Director of Railway Transport, na station master wa station husika haruhusiwi kutoa ruhusa ya kufunga behewa nyuma ya BVB. Kama mnavyoona hapa hivi ni treni ambayo ime convey unit 4. Nyuma BVB hazitakiwi kuzidi unit 8. Na behewa ambazo zinafungwa nyuma ya BVB kama walivyosema zinaweza kuwa ni inspection coach, behewa za viongozi. Pia kuna damage wagons ambazo zinatokea huko kwenye sections na zenyewe tunatakiwa kuzifunga nyuma ya BVB kutokana na instruction kutoka DRO. Pia tutazifunga nyuma ya BVB ikiwa ni mchana. Kwa pia ni kwa kuongezea kwamba hili behewa la mwisho lazima liwe na good stop cock kuzuia upepo unaofuliwa na locomotive usitoke huku. Yote haya yanapatikana kwenye sheria mama, yani General Rules nambari 187. Asanteni.
Kwa kuongezea ni kwamba hii process ya kufunga mabehewa nyuma ya BVB inatakiwa irekodiwe na station master, kwamba station master ambaye anaruhusu gari kwenda sehemu nyingine atarekodi, na pia kule gari ambapo linapoenda pia atarekodi kwamba nyuma ya BVB kuna mabehewa ambayo yamefungwa na ni anaumwa au ni mabehewa ambayo ni inspection au yanakuwa na kazi nyingine tofauti na hizo. Kufikia hapo nashukuru.
Kwa hiyo kufikia hapo ndo mwisho wa group discussion yetu.
Mmeeleza kwa kiufundi zaidi. Nafikiri hizi ni alama za majengo ya stesheni kama sikosei. Hii itakuwa ni jengo la station master kama mfano, na hii nafikiri ni kama good shed hivi, sawa eh? Kwa hiyo design ni nzuri, mmezingatia, mmetoa maelezo mazuri juu ya mabehewa yanayofungwa nyuma ya brake van. Kimsingi hii ndiyo inapaswa kuwa last vehicle ambayo ni behewa la mwisho, lakini ikitokea unafunga behewa zingine nyuma ya hii, kama ambavyo pia mmesha emphasize kwamba mnaweza kupata kibali kwa mkurugenzi wa operations kwa maana ya DRO ili kujua kwamba ruhusu au asiruhusu. Kwa hiyo this is about this model. Ni nzuri sana na tumeipenda na ni kweli ina reflect hali halisi. Hii locomotive namba yake sioni, ipo huku mbele, lakini next time nitaboresha kuweka pembeni pia huku ili pia master akiwa kakaa stesheni aone locomotive namba ngapi. Wakati mwingine train itapita stesheni akiwa labda bado yupo humu ndani. Kwa hiyo akitoka atafahamu hii namba ngapi. Atasema namba ya hii locomotive ambayo ni 903 kwa kesi hii, na last vehicle akasema ni 55467 kwa kesi hii. Kwa hiyo wanapeana mawasiliano hayo master A na master B, master C kwamba kama kwa train imefika yote kamili.
Katika section hiyo. Otherwise kazi ni nzuri sana, niwapongeze kwa ubunifu huu mzuri na mmetendea haki swali lenu.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.